Wakuu wa magereza wametakiwa kuweka malengo kwa utendaji kazi kwa ufanisi kwa lengo la kusaidia kuanzisha viwanda vidogo vidogo kwa lengo la kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi. Tujiunge na mwandishi wetu Videa Kilibaha ambaye ametuandalia taarifa inayosomwa na Rajabu Chwaya.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamadi Yusuf Masauni wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa wakuu wa magereza Tanzania Bara, ambapo amewataka kutumia nguvu kazi ya wafungwa kwa lengo la kuzalisha mali, huku akiwaonya kuacha tabia ya kutumia nyadhifa walizonazo kwa maslahi yao binafsi.
Nisisitize kwamba wekeni mikakati thabiti yenye lengo la kuongeza uzalishaji katika maeneo yenu. Kila mmoja wenu katika gereza lake aweke malengo ya kuongeza uzalishaji kulingana na fursa zilizopo na kuweka mikakati itakayosaidia kufikia malengo hayo. Kigezo kimojawapo cha kupima utendaji kazi wa mkuu wa kituo itakuwa ni pamoja na kuangalia malengo ya uzalishaji na kiwango alichofikia. Na kwa wale ambao hawatafanya vizuri katika eneo hili watawajibika ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuondolewa katika nyadhifa zao.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Tanzania Dr. Juma Malewa amesema mkutano huo utawasaidia kuweka mikakati itakayosaidia kutatua changamoto zinazowakabili ikiwemo ufinyu wa bajeti na uchakavu wa vifaa ili kufikia malengo.
Zipo changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaathiri ufanisi uliotarajiwa. Changamoto hizo ni pamoja na ufinyu wa bajeti, tatizo la makazi, ukosefu na uhaba wa vyombo vya usafiri, uhaba na uchakavu wa vitendea kazi, posho mbalimbali, madeni ya maafisa na askari na wazabuni wanaotoa huduma magerezani.
Kwa kufufua viwanda vyetu vidogo vidogo ambavyo vipo, kuongeza viwanda vingine zaidi na hata kuhakikisha kwamba ubia tulioingia wa viwanda wa kuingia ubia na mashirika mengine ya umma kama PSPF na PPF kwa ajili ya kuanzisha kiwanda kipya cha ngozi na viatu Karanga pamoja na kiwanda cha sukari, tuhakikishe kwamba jitihada hizo zinakwenda.
Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.